Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako, mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi 2. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
E bwana, GSM huwaga hanaga maneno mengi. GSM hanaga kuongea ongea, yeye mara nyingi ni mtu wa utekelezaji. Sasa katika mahojiano na katika mazungumzo na wachezaji, akizungumza namna ambayo wanapaswa kummaliza kabisa National Al Ahly ni kwa njia moja tu, motisha. Yani wachezaji wanapaswa kupewa bunda, kupewa pesa. Kwa hiyo yeye kama mtaalam wa hizo kazi au kama mfadhili hana cha kupoteza, kwa sababu anaamini kwamba faida zake nyingi anazipata kutoka kwenye klabu. Kwa hiyo lazima atahakikisha anafanya kila kinachowezekana ili kuhakikisha kwamba anafanikiwa. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo anavibrace bwana GSM Gharib ni kuhakikisha kwamba klabu inacheza kwa uzuri. Kwa hiyo ameamua kutia bunda, kuweka mabilioni ya fedha, huku akielezea kwamba kuna zawadi zingine kama watashinda. Kwanza, jambo la kwanza, kitu ambacho amekifanya, ametengeneza upeo au uwepo wa wachezaji akiwataja kwa majina, akimtaja Pacome Zouzoua, akimtaja Allan Okello, akimtaja Delson Aurelio Laurindo Meridepu, akimtaja Prince Dube, akimtaja Duke Abuya, Maxi Mpia Nzengeli, Okello, na kuambia kwamba nyie ndio engineer team pale juu. Yani timu ikifungwa kwamba hatutakuwa na lawama zaidi. Yani timu ikifungwa sisi tutawalaumu nyie, kwa sababu nyie ndio mtatengeneza, mtakiwa kuifanya timu ifurahi. Yani pointi tatu hazitoki kwa golikipa wala beki wala timu. Goli tatu au pointi tatu zinapatikana kwa nyie watu wa mbele. Kwa hiyo ninawaahidi kwamba mkifanya, atakayefunga goli atapata zawadi ya milioni 100, lakini kwa kila mchezaji wenye ushindi atapata bilioni 1. Huo unakuwaga ni tuseme ni morali ambayo wachezaji wanapewa kwenye vilabu tofauti tofauti. Ndio maana nchi nyingi za Uarabuni wachezaji wanakuwaga na moto, wanakuwaga na upepo, wanacheza kwa nguvu kwa sababu wanaahidiwa fedha nyingi na zenye ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo hiyo unakuta inawasaidia sana katika kuijenga timu na kuifanya timu kuwa bora zaidi. So kitu ambacho wanakifanya hawa wamba ni kuhakikisha kwamba msimu huu Mwarabu anakufa kabisa. Yani timu inahitaji kutengeneza square root au artificial the moment kwenye ubora wake. Timu inatakiwa icheze kwenye performance yake nzuri na yenye ubora. Kwa hiyo Engineer Hersi ameshawaambia kwamba mimi natia bunda na nyie mnatakiwa mpambane ili tufikishe au tufikie lengo. Yani hili ndio kusudi letu kubwa ambalo linatufanya mpaka muda huu tuendelee kuongea hapa. Kwa hiyo bunda limewekwa, wachezaji wanapaswa kupambania.